Changamoto ya hili soko iko hivi. Soko kwanza walituambia litawahi kufunguliwa, lakini mpaka sasa hivi soko bado halijafunguliwa. Hatujajua shida ni nini. Wakurugenzi wakipita hapa wanatuambia soko litafunguliwa muda mwafaka, mpaka sasa hivi bado. Tunataka kujua shida ni nini au kuna tatizo gani? Watueleze tatizo ni nini.
Biashara wa majengo. Yaani ninayo furaha kubwa sana kwa soko letu lililoandaliwa kwa muda mrefu, lakini sasa hivi naona hatimaye limekamilika.
Nami nimependezwa sana kwa kuona soko la Majengo limeshakamilika, na wote tunawahamasisha wananchi waingie ndani ya soko, kuanzia wenye matunda, biashara ile ndogo ndogo lenyewe pia iingie ndani. Sio kusema kwamba mtu unapanga biashara yako nje ya soko. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya mtaa ili wananchi wote tuingie ndani.
Labda ni kuwashauri wananchi tu ambao wamewekeza meza zao humu waanze kufanya usafi wa meza zao, kwa sababu wakati wote tunaenda kufungua soko. Lakini pia niombe wananchi wote ambao wamezungushia vibanda katika eneo hili wamalizie vibanda vyao immediately. Na kwa kweli hatutosita kuwanyang'anya wananchi ambao hawatamalizia vibanda vyao. Hatuwezi kuwa na magofu ya watu wanakaa wanajifichia, watu wanavutia bangi eneo hili. Ili eneo hili sasa hivi limekuwa hot cake. Make mavibanda yako wazi, hawajaweka mageti nini. Sasa tunataka wananchi sasa wamalizie ili siku ya ufunguzi soko basi lipendeze, lionekane vizuri. Na mwisho tu nimshukuru mkurugenzi wangu kwa kuliona hili, maana miaka minne yote toka 2016, miaka mitano, 2016 nimekuwa nikilipigania hili soko, lakini hatimaye mkurugenzi ameliona na kutoa fedha kwa ajili ya kulimalizia hili soko la kata yetu ya Majengo. Na hili soko liko sehemu husika, kwa sababu liko sehemu ya walaji, tofauti na masoko mengine ambayo yamejengwa sehemu ya wafanyabiashara. Sisi ni walaji wenyewe, watumiaji wenyewe. Kwa hiyo liko sehemu husika kabisa. Niombe wananchi litakapofunguliwa basi wafanye biashara zao kwa amani na utulivu.